Mlangoni kuambia watu waingie. Haleluya.
Amen, amen.
Na watu wenye kutuambia tuingie hapa ni nani? Ni watu wenye kutuambia tuingie hapa katika raha hii. Mwenyewe atatuonyesha raha hii ya kujua hii neno si mtu mwingine, ni papa nani?
Ebunga ebunga wa ebunga ashimwa misa.
Amen. Soma basi.
Tatu.
Ha.
Kwani sisi tulioamini tunaingia katika raha ile,
Sisi tuliamini. Sisi kama tuliamini Yesu Kristo ni kwa sababu tuingie katika raha ile. Soma.
kama vile ilivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia katika raha yangu.
Ha. Haleluya. Papa wetu, kumbe kuko batu bako pale banakaga na hasira ya Mungu. Mungu anakaga na wawekea hasira. Mtu anamwambia verite, lakini akingali pale anang'ang'ania tu. Aseng'ang'ania baraka yako. Haleluya. Wewe usizanie ni yeye, labda ni Mungu tu. Mungu alishaona mtu huyu hata kwa kwangu, na ndio maana alisema hakuna mtu anayekuja kwa Mungu pasipo na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya. Biblia kama inasema roho na akili zitumikie Mungu, mtu na akili yake. Aisha fahamu ya kama mtu wa Yohana alileta mambo ya mwili na alikuja kushuhudia roho ile nuru tu. Hana kazi. Kwa nini ung'ang'anie? Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Soma mwisho.
Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia katika raha yangu, hata kazi zote zilizomalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio. Ndio. Soma mzuri pale, siasikie mzuri.
Tunarudia tatu kwa usikivu. Ingia katika raha yangu, hata kazi zote zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuko watu wako pale, hata unaweza kumwambia kweli, na hivi yenyewe iko hapa, akili yako na mawazo yako utaleta mafarakano nyingine nyingine ambayo isiyowezekana. Paulo akasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao, ili mtu wa Mungu apate kwa nini? Mkamilifu. Amen.
Amina.
Sasa kumbe apate kujua hii imani yako yenye uko nayo, imani ya Yohana sio imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaribia hapa ili uingie kama na sisi tulivyoingia. Haleluya. Upate kuamini imani la Yesu Kristo. Na imani ya Yesu Kristo condition yake ni kukataa baba yako na mama yako na ndugu zako wote. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Oh, shangwe kweli safiri. Iyo shangwe shangwe lele. Oh, shangwe basi safiri.
Haleluya. Amen, amen. Ni kusema mustari wa kwanza wa kipindi cha tatu umetua nanga. Kwa hiyo tunaingia mstari wetu wa pili, ni wa kwenda kuaksantia kwa ajili.
Unionyeshe kwa foto zenye ulitukamata mule mkanisa kwanza. Shusha kwa tuone zenye
Uko Mkristo?